Safi. Bongo ni vichambo. Yaani kwa mfano twashumu wewe una mimba, sawa?
Tatizo sio mimba, hiyo mimba ni ya nani? Hakuna mimba ya Baba Levo, wewe unaweza kuwa mimba ya Baba Levo.
Hata twashumu wewe una mimba, sio? Sasa hapa tunazungumzia manesi wa Kongo, sio?
Eh. Sawa.
Twashumu una mimba.
Eh.
Sasa kwa mfano lala hapa. Wewe ndio unajifungua, si ndio?
Sawa.
Wewe lala.
Eh.
Sasa wenzako wakiwa wanajifungua hawabani miguu.
Ah, unataka kufanya Batazari wewe.
Lakini ukiachana na unajua Mungu bana katika kuumba wanawake au ladies, jipigeni makofi jamani.
They're so fair and respectful. Ladies, tupigeni makofi kidogo.
Wanawake jipigeni makofi.
Yeah.
Brother, nimesema wanawake. Sawa. Sasa kuna hii kauli wanasema wanawake inabidi tuwape 50 na 50 to 50, 50 kwa 50, sio?
Lakini mimi naona kama wanawake tuwape 70.
Tuwape 70. Kwa sababu wanawake ndo viumbe pekee ambavyo vinaweza vikaoga bafu moja, wakapakana sabuni, wakasuguana mgongo, wakalala kitanda kimoja, wakajifunika shuka, wakakumbatiana.
Jamani mendo.
Kwa wanaume hiyo kitu hakipo. Yaani kama eti kwenye
Yaani kwa mfano kama wewe hapo sawa. Baba Ashimu ni mwanamke sawa. Na mimi ni mwanamke, si ndio? Labda nakuja labda nakupaka, geuka sasa nikupake mafuta yale.
Ngoja kwanza.
Sasa tumesema tuna Ashimu.
Swala la kupaka mafuta ndugu yangu, hiyo story tuiache. Sasa achana na kupaka mafuta, hata kulala. Unajua wanawake wana ujasiri, wanalala kitanda kimoja wanakumbatiana.
Yeah, sawa. Ndio.
Yaani kwa mfano eti kwa mfano yaani
Yaani unapenda kunilaza eh?
eti unakuja eti unalala eti
Ah! Mwanangu mbona kama uko serious sana mimi, yaani umeniconcentrate.
sasa hii ni kazi.
Yaani kama ni kazi naona kuna
Au si? Lakini kitu kingine, Mungu ukishana hizi story zote, Mungu bana, I appreciate God. Everybody here appreciate God, si ndio? Yeah. Maza, hiyo 10,000 naona kabisa ni ya kwetu, lakini endelea kuishika hivyo hivyo.
Tutaifuata.
Tutaifuata. Sawa. So Mungu aliumba binadamu na wanyama na wadudu akatofautisha maisha. Yaani sisi binadamu tuna maisha yetu, lakini pia wadudu na wanyama wana maisha yao, si ndio?
Maisha. Hebu jifikirie kwamba sisi binadamu tungekuwa tunaishi maisha wanaoishi wadudu au wanyama. Wewe unaweza kukojoa kama mbwa hivyo kuta?
Ingekuwa
Unaweza?
huwezi.
Huwezi. Just imagine. Little example. Jamani sisi tumesoma tuna degree, so leo tutafundisha hapa.
Naam.
Okay? Kwa mfano, sawa? Kwa mfano binadamu angekuwa anaishi maisha ya mdudu kama nyuki.
Naam.
Simply nyuki. Nyuki kama nyuki.
Naam.
Sawa? Kwa Kiingereza anaitwa butterfly. Ambaye story yenu ya kwenu. Focus, sikiliza. Take something and
Story, bahati nzuri story ni ya kwetu. Ngoja sikilizeni jamani.
story za kwetu sisi.
Sawa. Watajie kwanza classification zake.
Okay, nyuki kwa Kiingereza anaitwa bee, ambaye bee anapatikana kwenye kingdom Animalia, Phylum Arthropoda and the class insects.
Ni kweli.
Kuna lebula moja anajielewa. Asante bro. I appreciate it.
Bora anayebisha nani? Tumuulize nyuki anapatikana kwenye file gani?
So, simply nyuki jinsi wanavyoishi kwenye swala zima la reproduction, sawa? Kunakuwa kuna jike dume na jike juki na jike juki na jike jike na nyuki jike, ambaye nyuki dume kabla hawajamate wanapigana kwanza, nyuki wenyewe dume wanapigana hapa, alafu atakayepatikana mmoja strong anaenda juu sana kwenda kumfuata malikia. Zeni akikutana na malikia,
Unyama wa nyuki unapasuka.
unapasuka hapo, anakufa hapo hapo. Kwa mfano, yale maisha tulikuwa tunaishi binadamu. Kwa mfano kama bosi Ngasa anakuja ananiambia, "Oya, leo naenda kwa shemeji yenu." Tunaangalia tunaona kabisa huyu kifo, inna lillahi.
So hivyo tu. Lakini pia kuna maisha kama ya buibui. Buibui anapatikana katika Kingdom Animalia, lakini pia yuko katika Phylum Arthropoda, lakini anapatikana katika class Arachnida. Buibui wa kike huwaga akikutana na buibui wa kiume after mate, huwaga buibui wa kike anamuua au anamla buibui wa kiume baada ya tendo. Sasa kuna jamii ya mabuibui yanaitwa redback. Hawa buibui, wewe unayeuna wewe, tumekiandaa hichi kitu kwa miaka mingi, unakuja kutukosoa leo. Haya.
Umesoma chandi wewe?
Umesoma chani wewe, si ndio? Unajua BS. Si ndio? Sasa buibui huwaga, huyo redback huwaga anatengeneza mechanism akiwa na mate, huwaga automatically anakata mnyama wake afu anauacha mle ndani, unaendelea kufanya kazi the same. Sasa lile libuibui la kike lenyewe linajua sasa nikimaliza basi namla mwamba. Mwamba naye ni mjanja, anasema nishaacha unyama hapa tayari. Kwa hiyo unajua yani buibui la jike linajua lenyewe huyu father yupo, lakini buibui la kiume lishaondoka kitambo. Sasa ashuku sisi sasa binadamu ndio tungekuwa tunaishi maisha hayo. Yaani wewe mjomba, mfano, kwa ni mfano. Isiwe na nikawa nawaambia, unajua hii Dodoma hii unataja mfano, unataja afisa usalama hapo. Unawaambia afisa usalama, kwa mfano wewe ukakatika. Anaenda na yeye sahani moja, si ndio? Lakini kuna konokono. Konokono yeye huwaga hawana jinsia specific. Yaani jinsia yake inabadilika kulingana anakutana na nani na mazingira gani. Yaani kwa mfano, konokono wa kike huwaga kuna wakati anakuwa konokono wa kiume akimuwahi konokono jike. Si ndio? Yaani konokono wa kiume kuna wakati naye anabadilika anakuwa konokono wa kike akiwaiwa. Esi unanielewa scenario? Hamjanielewa. Konokono wa kike kuna wakati anakuwa wa kiume akimuwahi mwenzake. Na konokono wa kiume kuna wakati anakuwa wa kike akiwaiwa. Yaani kwa mfano, mimi tuashuku, sawa, mimi ni konokono wa kike.
Naam. Una deserve.
Msicheke jamani. Kwamba kujidhalilisha. Mimi ni wa kike, si ndio?
Mimi kono.
Wewe ni konokono wa kiume, sawa. Ila nikikuwahi,
Ya.
wewe unakuwa konokono nini? Unakuwa wa kike. Kwa hiyo unapata blaza hapa labda umekaa kwa mfano, unaweza kuwa umekaa hapa hapa. Wapi hapa? Wapi hapa?
Kule mwisho.
Kule mwisho, akashuka kule mwisho. Yaani wewe blaza umekaa hapo, wewe ni mwanaume na wa pembeni yako ni mtoto wa kike. Ukawa unapiga mahesabu kwamba yani mtoto wa kike nikitoka hapa yani namuwahi mapema. Kumbe naye kwenye akili yake anasema yani huyu akijichanganya huyu napita naye.
Lakini kaka, umemwona Mheshimiwa Anthony Mavunde.
No.
Sasa kwa muda mchache hii picha unaweza kuombea mkopo shauri zako.
No.
Sasa bosi, samahani lakini mimi sio mtakatifu kivile. Hivi kama unashika tu mkono unanijua sana na vitu kama hivyo, yani mimi nawe kitambo. Hata ukisema, hata ukikaa hata kama unazingatia kwa mfano kama unanong'oneza kitu afu mimi sikijui.
Kabisa.
Yeah. Okay, yeah.
Sasa kaka utajidai sana. Ngoja.
Yeah, kitu kinachoendelea kwamba Dodoma, jimbo la Dodoma linaendeleaje?
Mimi yani nimeweka mkono hapa begani. Yani tu kama ndugu, si ndio? Yeah. Asante sana. Asanteni sana jamani. Naitwa MC Vyombo.